Twina ruo na ithuĩ tũhana ta aciari a gũkũ magĩcaya nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Please, twamathaitha mũno mecirie ũhoro wa ciana citũ ici no agatwara thukuru.
Nimepigiwa na mtoto wangu leo asubuhi, akaniambia Boni ako ICU, amekutana na nini askari wakamkuta ako kazi yake. Sasa mnisaidie, mnisaidie, sina mtoto mwingine kijana, ni wao tu, ni huyo tu. Sasa sina mengi, ni yeye ananisaidia kwa nini, kwa kuniletea nini mambo ya chakula, na baba yake ni ya shule. Niko na watoto nini wako shule. Ni sasa ni hiyo kijana tu, sina baba mwingine. Askari asikwe ama atoke kwa kazi. Atauliwa watoto wengi, wengi sana. Sasa mnisaidie, msinisaidie tafadhali, tafadhali. Sina kijana mwingine, ni huyo tu.
Tuna huzuni sana kutoka jana usiku. Ni kama tulijua ni itatufikia kifamilia vile imetufikia, sababu hata mimi niliona kwa matangazo ya jana jioni na nikaona askari vile alimpiga risasi. Sisi kama familia tuna huzuni sana na tumeletewa shida ingine hatukuwa nayo. Kwa hivyo tunalaumu huyo askari, Mungu amuone. Yangu ni kuomba Mungu tu, hata huyu askari Mungu amuone kwa kitendo ametufanyia, mambo ambayo hatukuwa naye. Sasa tuna huzuni, nyumba yetu ni ya chini, tuna shida nyingi za kujitafutia chakula. Sasa ameharibiwa maisha. Kijana mzuri sababu hakunywagi pombe, yeye si mtu wa kulewa ama kutumia mahadarati. Ni kijana mtiifu. Vile tumemlea na akasoma, hakuwa na shida yoyote hapa na mtu, na akatoka hapa vizuri akaenda Nairobi. Sasa kulingana na vile wanaishi na baba yake, hakukuwa na shida yoyote, wala hatujapatwa na shida yoyote ya kushikwa na askari ama kukosea mtu. Boni ni kijana ambaye alikuwa mwaminifu.
Alimaliza shule akaingia Nairobi, akapata baba yake, akaingia kazi ya hoka. Alianza kuhoka huko Nairobi wakiwa na baba yake, na Boniface ndiye alikuwa anashikilia mama yake na njia tofauti. Saa zingine maybe na chakula, saa zingine alikuwa analipia watoto. Unaona huku hawako wote, lakini kuna mwenye amefukuzwa kwa hapa. Alikuwa anawasimamia, hata kama alikuwa anatumia mama yake 500, hiyo 500 ikipelekwa Ihiga, watoto wanarudi shule. Boniface alikuwa mizizi ya hii familia, na saa hii Boniface ameharibiwa kichwa, hatujui itakuwa namna gani, tunangojea tu Mungu, lakini tunaomba serikali waangalie mambo ya huyu kijana yetu. Tunaomba serikali wajali Gen Z ambayo tuko na wao. Kwa sababu gani? Hii miaka 2 hai vijana wetu wameisha, wameuliwa wengi, wazazi tunalia usiku na mchana. Mtoto wako akitembea ukisikia ameenda Nairobi akose kurudi, ama upige simu hajafika, unaweza kufikiria kwani ameuliwa. Kwa hivyo Bwana Ruto, mahali popote ulipo, tunakuomba, tunakusii, tafadhali tafadhali, fikiria kuhusu watoto wetu, fikiria kuhusu watoto wetu. Pamoja nyinyi kama serikali, watoto wenu wanakuanga kwa maandamano. Wakati mnajua kuna shida yoyote, mnakuwaga mumeficha watoto wenu. Watoto wetu ndio huwa wanauliwa. Kwa hivyo tunaomba uangalie sana kuhusu hawa vijana wetu, na sana sana Gen Z. Wakati unaona wametokea, hawatokei juu wanataka vita, lakini wanatokea juu ya kufuata haki Na amani.
To our police officers, can we stop using excess force on civilians who are not even armed? Jana tuliona ile kitendo ilitendeka pale Nairobi. It is very unfortunate that young man Boniface Kariuki ni wa hapa Murang'a County. We want to condemn that act and we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake. Na tunataka kuambia service, makosa ikipatikana kotini, si jaji anaambiwa, inasemekana ni koti imefanya hiyo makosa. Makosa ikipatikana kwa askari, iache kuambiwa ni Kamau ama ni Njoroge, let the service carry responsibility.
Kupeana pole sana kwa familia ambaye wa kijana yao aliweza kupigwa risasi. La kushukuru Mungu ni ya kwamba bado ako ICU na tunaomba Mungu zaidi ili kijana aweze kupata nafuu, na tunaomba madaktari waweze kumshughulikia zaidi ili aweze kupata nafuu. Langu ni kusema ya kwamba hilo jambo la jana la kijana vile alipigwa risasi, inaonekana kuna shida sana katika police force, kwa sababu kijana alikuwa peke yake na enyewe alikuwa anaonekana kijana ni vile kulikuwa orova, kulikuwa na askari na bado kulikuwa na goons wengine walikuwa wamebeba miti. Therefore ilikuwa safer kwa kijana kukaa mahali alikuwa amesimama, kwa sababu pale alikuwa tu miongoni ama karibu na askari. Kwa hivyo angesaidika saa ile ako na askari. Juu kutoka pale kama saa ingine vile angetorokea pande ile ingine, kuna wengine nao walikuwa na fimbo, walikuwa wanachapa watu. Therefore the insecurity in Nairobi was so confusing yesterday. Lakini I don't understand askari alifikia aje kufikiria kumpiga risasi. Juu he was not armed. Hata sikuona any confrontation. Jamaa alikuwa amesimama tu, alafu all of a sudden amepigwa risasi. Kwa hivyo kitu tungeomba ni ya kwamba first of all, katika hali ya maandamano ni vizuri sisi kama wananchi enyewe tuelewe ni binadamu, lakini askari naye tungewaambia at least wakuwe binadamu, juu anaweza enda kufanya hivyo akuwa amepata hata ndugu yake ama his relative. Juu sikuelewa hata kidogo ni nini ilifanya huyo askari ashoot hiyo nini alishoot. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali first of all, huyo askari kwanza achukuliwe hatua kali, kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi. Hata huyu mtu anaweza onekana ni mtu ambaye anataka kuharibia serikali katika hali ile ya kazi yenye inafanyika kwa serikali. Lakini kwa hivyo tunaomba serikali imepata jina baya sana kuanzia kitendo ambacho kilifanyika cha Ojwang, hii imefanyika jana ya Kariuki. Tunawaomba serikali ionekane ikichukua hatua kwa wale watu wanafanya hizo vitendo. Juu wakiendelea kufanya alafu wanaachiliwa wanaenda kotini, hii kitu itaendelea and Kenyans will never be safe to anybody. Yeah. Juu saa ingine hata wakienda pale unaona as if they are asking them ile maswali inasemekana ya kwamba is suggestive questions. Wacha kamati iweze kuchukulia kama ni IG because they are the one who oversight the IG. They are the one who oversight the IPOA. Wacha kama hizo institutions are not working, let the committee say they are not working. Let not give out suggestive questions or whatever. Let the committee be seen to be working. Kama IG afanyi, wacha tuseme afanyi. Juu akiachilia polisi wafanye kazi vile wanataka, sisi wa Kenya ndio tutaumia. Na kesho yake itakuwa ndugu yangu ama ndugu yako.
Tuseme tunaomboleza sana kama Wakenya that the government that is charged in protecting the lives of Kenyans is the ones tunaona Wakenya wanapotelea hapo katikati. Juzi tumeona kijana anaitwa Ojwang kuandika kitu kwa social media anatolewa uhai. Jana tunaona kijana anauza, mwanabiashara tu wa miaka michache sana, 22, anauza masks, anapigwa na risasi kichwa kwa makosa nothing, hakuna makosa alikuwa amefanya. We want to request everyone in government, you must respect the lives of Kenyans. And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans. Kwa hivyo, hii mambo mengi iko ya watu wa kufikiria ya kwamba unaweza dunisha Mkenya kwa sababu ya mapato yake.
Huyo mtu ambaye unadhulumu hapo, hujui angekuwa nini kesho. Kwa hivyo tafadhali, all the decision makers in this country lazima muwajibike. And if the kitchen is too hot, you do not want Kenyans to ask you questions. Please, funga virago kwenda nyumbani. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha kana ti ũndũ wĩna kĩeha? Bũrũri witũ ũgĩthiĩ na njĩra ĩyo nĩ ũrathiĩ wega? Kwĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ maica make nĩ ũndũ wa gĩtũmi oro na kĩmwe? It's very bad.
Yeah. Very good. Yeah, fine, fine, fine. Yeah. Hello. Okay. Yeah. Okay. Okay. No gũka. Mokĩte o wĩra. O. Yeah. Ndamenya oro rĩu kĩroko. Andũ no mera maraumĩte ira mararia. Karĩa karathirwo ira. Ndeciria andũ nĩ kũrĩ mataumĩrĩte. Mũkũnjĩtĩkĩria njetie haha njĩra agĩũka nyambe thiĩ maombolezi.
Nao Mwathani, nĩguo ũhoro wa ũgitĩri ũtuĩke.
Makanitha-inĩ wa JCM Kanyenye-inĩ. Athuri geithaniai hau ũguo, geithania, geithia, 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 geithia.
Na wamama wenzako.
Twĩna ruo na ithuĩ tũhana ta aciari a gũkũ magĩcaya nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Please, twamathaitha mũno mecirie ũhoro wa ciana citũ ici. No agatwara thukuru, ithe akamũikĩria mũthuri wake akamũikĩria matano. Ũcio nĩ mũrigo ũngĩaigĩrĩrwo, ũcio nĩ mwana arĩ thibitarĩ. Atumia tũmũnyite nĩgetha tũhote kũmũkinyia kũu. Koguo twĩna ruo, tũtirĩ akenu oro na hanini nĩ thirikari ĩno.
La mtoto. Hata asisone tu sura ya mtoto hivyo tu.
Mwanza na
Yeah, you have to get more.